Tunaendelea. Mheshimiwa Saumu Sakala na Mheshimiwa Juma Kombo dakika 5 5 na Mheshimiwa Mary Muro na yeye dakika 5.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi hii na mimi niweze kuchangia katika wizara hii ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Wizara ambayo binafsi naiona ni wizara muhimu sana na ni wizara ambayo imebeba hata kauli mbiu ya Rais ya Tanzania ya Viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivyo kwa sababu kweli kabisa tusipoimarisha wizara hii, Tanzania ya Viwanda inaenda kufeli. Kilimo ndicho ambacho kimeibeba nchi yetu. Tangu enzi za ukoloni tumekuwa tukisikia kwamba kilimo ni uti wa mgongo na mpaka sasa bado tunaendelea kuamini hivyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na swala hili la kilimo, kilimo kimekumbwa na changamoto nyingi sana kiasi ambacho hata hiyo kauli ya kwamba kilimo ni uti wa mgongo ni kama vile inachezewa, yani haileti maana sana. Nianze moja kwa moja kwa kusema kuwa kilimo kama ambavyo nimesema kimezungukwa na changamoto nyingi sana, hasa ukizingatia wakulima walioko vijijini ambao ndio wanabeba kauli hii ya kwamba kilimo ni uti wa mgongo, bado wanalima kwa asili, kwa mazoea. Tangu enzi za mababu wamekuwa wakirithi. Shamba ni lile lile ambalo mimi nalijua bibi yangu alikuwa akilima, na ndio hilo hilo sasa hivi mamangu analima, na ndio hilo hilo najua mimi nitalima. Nalima, sina mbolea. Mbolea imezungukwa na urasimu mwingi tena mkubwa sana, na hata nikija nikiipata mbolea nyingi zinakuwa ni feki. Tunaathirika sana wakulima. Lakini wakulima sisi tunalima kwa kutegemea mvua, kitu ambacho sasa hivi kimepitwa na wakati. Mabadiliko ya tabia nchi yameathiri kwa kiasi kikubwa Tanzania. Kwa hiyo mvua hazitegemeki tena, tunatakiwa tuende kwenye kilimo cha kisasa. Lakini serikali imekaa kimya, hakuna elimu ya kutosha inayopelekwa vijijini kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Hakuna miundombinu inayopelekwa vijijini kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Tunategemea kilimo hiki kitatubeba vipi? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli serikali kama kweli imedhamiria kumbeba rais na kauli mbiu yake ya Tanzania ya Viwanda, ni lazima ihakikishe kilimo kinawekewa mazingira ambayo yatakuwa ni wezeshi kwa wakulima hawa. Nitolee mfano wabunge wa mkoa wa Tanga hapo wamesimama wakasema tulikuwa na zao la nazi katika mkoa wa Tanga, katika wilaya ya Pangani na wilaya ya Muheza. Sasa hivi zao lile limekufa, lakini wote tunafahamu zao la nazi jinsi lilivyo na faida katika nchi yetu. Licha tu ya kuuza nchi jirani Kenya na sehemu nyingine, lakini pia ilikuwa ndio kitu ambacho kinatusaidia sisi katika kupika, katika kupaka, katika urembo na vitu vingine. Lakini pia nazi sisi tunajengea ni mbao kule kwetu Pangani, lakini zao hili limekufa na hakuna mtu ambaye anajali. Haya yote ni mazingira yanayosababisha kilimo kiweze kurudi nyuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nawasihi sana muangalie hali halisi hii ya kilimo. Lakini pia hata viwanda navyo vya mazao yetu ambayo yanapatikana kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Nasema hivyo kwa sababu tunalima kutegemea mvua. Siku mvua ikiwa nzuri manake ndio mazao yanapatikana. Sasa ikipatikana tunayapeleka wapi? Hata hilo soko nalo pia siku hizi hakuna. Hakuna soko la kuaminika. Hakuna barabara za kuaminika mkulima kutoa mazao yake pale kuyafikisha sehemu inayohusika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie sana hii sehemu. Mkoa wa Tanga tunalima matunda wilaya ya Muheza. Tuna matunda mengi sana pale. Tuna machungwa, sijui uende wapi usisikie chungwa la Muheza. Na imani hata huko kusini kuna chungwa la Muheza pia. Lakini mkoa wa Tanga hatuna kiwanda cha kuchakata matunda yale. Wananchi wale wanalima machungwa
Asante Mheshimiwa Sakala, muda wetu ndio huo. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Juma Kombo dakika 5.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru Mimi kunipa nafasi ya kuchangia mawili matatu katika wizara hii muhimu, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana wakati tuko kwenye bunge la bajeti, Mheshimiwa Waziri aliyokuwa na dhamana muda huo au mwaka jana aliwaambia wabunge wa bunge hili tukufu na Watanzania kwa ujumla kwamba jembe la mkono litakuwa historia, litakuwa historia, lakini jembe la mkono litaonekana au litatumika katika maeneo matatu. Eneo ambalo jembe la mkono litatumika kwa mujibu wa Mheshimiwa Waziri wa kipindi hicho, alisema jembe la mkono litaonekana kwenye majumba ya kumbukumbu, makumbusho. Alisema jembe la mkono litatumika kwa ajili ya kuchimbia makaburi, lakini alisema jembe la mkono litaonekana kwenye nembo ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jembe la mkono halitotumika tena kwa shughuli za kilimo. Na alisema haya kwa sababu sasa Tanzania inaelekea kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Kwa hiyo kama tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda, lazima tuboreshe kilimo na lazima tuwe na zana bora kwa ajili ya kuendeleza kilimo. Namuomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja kufanya waende hapo hotuba yake atueleze hadi sasa shughuli hii au azma hii, dhamira hii, tumefika katika eneo gani? Tumevuka pale ambapo tulikuwa tunahitaji kuvuka au bado Watanzania wanaendelea kuhenyeka na kuumia kwa kutumia jembe la mkono? Nadhani ni wakati sasa wa kupata angalau maelezo ya serikali kupitia wizara kuwaeleza Watanzania tumefikia katika hatua gani. Mheshimiwa, eneo la pili ambalo nilitaka kulichangia ni eneo la uvuvi. Mheshimiwa Waziri, Tanzania tumebarikiwa kuwa na eneo kubwa la bahari, lakini Tanzania ni pamoja na Zanzibar. Zanzibar ni visiwa ambavyo vimezungukwa na eneo lote la bahari, bahari kubwa, bahari ya Hindi. Kiuhalisia ni kwamba hatujaitumia bahari ipasavyo katika masuala ya uvuvi wa samaki, lakini katika masuala ya kuitumia resources zilizomo ndani ya bahari. Naomba ni mtaarifu waziri kama atakuwa hajui, na imani anajua, kwa sababu naamini ni mlaji wa samaki. Hivi waziri, unajua kwamba hapa Dodoma tunakula vibua kutoka China? Hivi waziri, unatambua kwamba hapa Dodoma tunakula vibua kutoka South Africa? Mimi nakuomba utambue hili. Hivi sisi wa Tanzania kweli tuna manake tuna sababu gani eneo kubwa la bahari na bahari ambayo tunayo imejaa resource ya samaki, kwa nini hadi leo tunatumia na kula vibua vya South Africa? Mheshimiwa Waziri, tunaomba na eneo hili utufafanulie kidogo tuone uhalisia na ukweli hasa wa matumizi ya bahari yetu ambayo tunayo katika Tanzania. Mheshimiwa, zao la korosho. Mheshimiwa, wachangiaji wengi wamezungumza hapa kwamba zao la korosho linastawi zaidi na sana kwenye ukanda wa bahari, ukanda wa pwani, pembezoni. Mheshimiwa, natambua kwamba Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi si wizara miongoni mwa wizara za Muungano, lakini kila siku hapa tunakuwa tunajivunia kwamba wizara zilizoko katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wizara ambazo zinafanya kazi kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnafanya kazi kwa pamoja. Hebu tueleze, hivi mmekaa lini kusaidiana na wizara ambayo iko kwenye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kusaidiana katika masuala ya utafiti na kuangalia labda kwa kiasi gani zao la korosho tunaweza tukaliimarisha kwa upande wa Zanzibar na likawa ni sehemu na mbadala wa zao la karanga? Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asante sana.
Sana Mheshimiwa Mary, tulielewana au nikupe zote 10? Ni haki yako, ni haki.
Ni haki yangu 10. Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Nami nina machache ya kuchangia hoja iliyoko mezani. Kwanza ningependa kuungana na wengine wote waliosema serikali iimarishe utafiti Sababu utafiti ndio utafanya zile tafiti zifike kwa wananchi waweze kulima kilimo bora. Ningependa kuongelea kuhusu ushirika. Tunafahamu kabisa ushirika ilikuwa ndio sera ya Mwalimu Nyerere ambayo iliwaunganisha wananchi kufikia malengo kwa pamoja. Lakini ushirika huu kwa sasa hivi umeyumba baada ya wafanyakazi wengi kupunguzwa na ukaguzi wa vyama vya ushirika kuwa mgumu. Kwa hiyo ningeishauri serikali kwamba iangalie kwa upya kuongeza wafanyakazi watakaokagua vyama vya ushirika kuanzia kwenye vyama vya msingi mpaka vyama vikuu. Ningependa kuongelea kuhusu mifugo. Wananchi wa Pwani wanaomba waziri anapo wind up awaeleze shamba letu la majani la Vikuge linayumba, lina shida, hakuna majani. Wananchi walikuwa wamezoea kununua majani kwa ajili ya mifugo ile zero grazing, lakini shamba la Vikuge sasa hivi halina majani. Ukifika pale limeota miti. Waziri aeleze kuna nini hapo. Lakini pia wananchi wa Pwani wanauliza, je, bonde la Rufiji kilimo kile kimeishia wapi na ile Rubada imeishia wapi? Waziri, tunaomba utueleze ili waweze kujua kwamba labda ipo siku watafikia yale malengo yaliyokuwa yametarajiwa na waanzilishi wa Rubada. Ningependa kuchangia kwenye eneo la uvuvi. Kwenye uvuvi kuna matatizo ya nyavu na makokoro kama wanavyoita wavuvi. Lakini tumekuta kwamba mara nyingi unakuta kwamba wananchi wanachomewa nyavu zao. Shida unaambiwa kwamba kwa sababu wanavua samaki wadogo, lakini sijaona mkakati wa makusudi wa kuzuia watengenezaji wa nyavu au waingizaji wa nyavu, bali wanawachomea wale ambao wananunua. Mimi ningependa serikali ifanye mkakati wa kuhakikisha kwamba nyavu ambazo hazihitajiki haziingii, kwa sababu sio kosa la mkulima. Mnamuonea mkulima ambaye anaenda dukani ananunua zile nyavu kwa sababu sio mwagizaji. Mkulima sio mwagizaji. Serikali inatakiwa iangalie hilo kwamba mkulima apate haki yake, amenunua zile nyavu kwa sababu ziliingizwa na kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba nyavu hizo haziingii.